Naam, habari za wakati huu. Karibu sana katika chaneli hii. Mimi naitwa Leons Alex. Hii ni Mfalme Digital. Leo hii tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza logo kwa kutumia program ya Adobe Photoshop. Na kabla hatujaanza chochote, nataka ufanye mambo haya matatu. Jambo la kwanza, gusa kitufe cha subscribe, usubscribe chaneli hii ili pale ambapo tutakuwa tuna post video mpya iwe rahisi wewe kuzipata kwa wakati. Na jambo la pili, like video hii ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi, lakini pia unaweza ukashare kwa watu wengine. Na jambo la tatu, comment neno tuko pamoja ili nijue kwamba tuko pamoja na tuzidi kukuletea maarifa kama haya. Tuanze. Tunapoanza kutengeneza logo ya namna hii ambayo unaiona hapa, inatubidi tufungue new project au tufungue sehemu mpya ya kufanyia kazi, tunasema workspace. So tunapotaka kufungua katika eneo hili la kwamba tufungue nafasi yetu au tuseme sehemu yetu ya kufanyia kazi, basi sehemu ya kwanza tunaingia file au labda tunaweza tuka control N. Kwa hiyo tunaingia file afu then tunafungua new. Kwa hiyo tunaingia new project na hapa tunapata sehemu ya vipimo vyetu ambapo upana tuseme width nitaweka 1080 na 8 nitaweka 1080, lakini kazi yangu nitaisave mafunzo ya logo, mafunzo ya logo. Baada ya hapo width ni 1080 na height ni 1080, na kumbuka hapa iwe ni pixel, usichague sehemu yoyote nyingine. Na upande huu resolution au tuseme sehemu ya ubora wa kazi yangu ni 300, na unaweza ukaweka hiyo 300, alafu then ninakuja create new, na hapa ninakuwa ninahakikisha nimeweka RGB color kwa kazi ambazo ni za kuposti online, basi utaweka hivyo. Kwa hiyo nakuja kubonyeza create new. Baada ya hapo mimi naenda kutengeneza logo, na ikumbuke kwamba logo tunayoitengeneza ina muonekano wa namna hii, na sehemu yetu ya kufanyia kazi basi ni yenye jina la mafunzo ya logo. Ukija kuangalia kwa umakini vizuri sana, hii logo ina shape za aina mbili. Kwa hiyo naanza kutengeneza hizi shape. Na jinsi ya kutengeneza hizi shape, kwanza introduction yake ni kwamba unatengeneza shape tatu na zinakuwa zinatofautiana ukubwa. Kwa maneno mengine ni kwamba kuna shape ya kwanza, shape ya pili na shape ya tatu. Basi unaweza ukatengeneza shape ya kwanza, alafu then shape zinazofuatia basi unaanza kuduplicate. Unaposema kuduplicate na kifanya kitu kiwe zaidi ya mara moja. Basi naingia hapa kwenye tool hii hapa ambayo inaitwa Eclipse hapa. Kama tool zako ziko hivi, labda unaweza usio unaiona vizuri, lakini kama unaiona, kama labda tool zako ziko namna hii, basi unaweza ukaiona. Hii hapa inaitwa Eclipse. Hii hapa, alafu nabonyeza na kuja kuchora duara kama ambavyo nimesema kwamba okay. Baada ya hapo, ili duara langu alionekane vizuri kwa sababu rangi ambayo ipo ambayo ni fill, basi hiyo rangi ni nyeupe. Kwa hiyo tunapaswa tuiondoe huo weupe ili kusudi ionekane vizuri. Kwa hiyo hapa naweza nikasema labda naweka black kwanza, alafu then nina control J. Kumbuka kwamba nimesema tuna duplicate mara tatu ili tupate haya maduara yetu matatu. Basi nita control J. Napo control J nitakifanya kitu kiwe mara tatu. Kwa hiyo nita control J kwa mara ya kwanza, control J, alafu then nita control yes, hapa nitabadilisha rangi, nitabadilisha hii hapa ya chini hapa, nitabadilisha hii ya chini, layer ya chini hapa, ambayo hapo ukija kuangalia unaona ni duara moja, lakini yapo maduara mawili. Basi nabonyeza hapa, alafu nabonyeza hapa, basi nakuja kuchagua rangi yangu ambayo mimi naihitaji. Okay? Hapa tuseme nachagua rangi hii ya karoti kama rangi fulani hivi, basi nitachagua rangi hii hapa ili zitofautiane. Ukija kuangalia hauzioni, ni kwa sababu layer hii imefunika layer hii, imefunika layer hii.
Kama nikizima hapa basi utaiona hapo, lakini kama nikiwasha itakuwa ya namna hiyo. So inabidi uwe makini na unifuatishe kwa makini zaidi kusudi uweze kuelewa. Baada ya hapo ninachukua hii rectangle ambayo hii eclipse ambayo nimeichora na ikuza kidogo, inatofautiana na hii ukubwa. Kwa hiyo ninashikilia shift alafu ninakuza. Kwa upande wako inabidi pia ushikilie shift, lakini kuna baadhi ya kompyuta kushikilia shift ndipo ambapo unatengeneza shape ambayo halipo. So mimi nashikilia shift ili kusudi niweze kukuza. Nikishashikilia shift nakuza kidogo, alafu then napeleka pembeni. Napeleka pembeni kwa kutumia hii move tool. Sijui kama unanielewa, nilivyoshikilia nikaweka pembeni, na yani iko hivi, duara ndo hili hapa, alafu kuna duara hili hapa. Nikizima hapa, duara hili hapa na hili liko hapa hivi. Na tunachokitengeneza, tunatengeneza hizi duara shape hizi tatu hizi. Kwa hiyo basi nitakachokifanya, nitachukua hii shape, nitachukua shape hii nitasogeza mbele kidogo, na nitachukua shape hii hapa nitasogeza mbele kidogo kwa namna hii, na nitachukua hii shape nitai control J, na ngoja niipunguze kidogo, maana naona imekuwa kubwa sana. So nitapunguza kidogo at least mpaka hapa. Baada ya hapo nita control J. Ninapo control J nachukua ile ya chini yake. Nime control J zimekuja mbili hizi hapa. Sasa natumia hii hapa ya chini hii hapa. Hapa hivi. Ninaibadilisha rangi hata kama sioni. Basi naingia hapa, nabadilisha rangi. Kisha badilisha rangi naweka green. Kwa sababu logo ambayo tunaitengeneza inahitaji tuwe na hizo rangi. Baada ya hapo nitasogeza hapa pembeni. Kumbuka tunachokitengeneza ni hizi shape mbili. Baada ya hapo narudi kwenye shape zangu ambazo nazichora. Nitapunguza hii na nitaipa rangi ya white. Nitaipunguza na nitaipa rangi ya white. Nikibonyeza hapa nakuja kuchagua rangi ya white, yani rangi nyeupe. Baada ya hapo hizo shape unaona kitu ambacho kinatengenezeka. Kumbuka kwamba hii shape haipaswi kuwa kubwa kuliko hii ya huku. Badala yake inapaswa kuipunguza hii shape. Nashikilia shift ninaipunguza. Okay. Baada ya hapo napunguza pia na shape hii ya juu hii hapa. No, hakikisha unapunguza kwa makini. Yes, inakuwa at least hivi hapa. Okay? Unaona inavyoishia? Na hii hapa naikuza kidogo, naisogeza huku mbele kidogo. Yes. Naweza sasa nikaikuza kidogo. Nikikuza kidogo nashusha chini kidogo. Baada ya hapo basi natengeneza kitu kama hiki. Nahisi unatazama hapa, unatazama kitu kama hiki ambacho kimetengenezeka. Sasa ndo shape hii ambayo tumeitengeneza. Hii shape isikutoe jasho na isionyeshe kwamba ni kubwa ambayo inaweza ikakuchanganya. Wewe unachora shape tatu na unazipishanisha. Ukija kuangalia ni shape tatu hizi. Unaona? Nikiwasha hii, hii hapa na hii hapa. Unazipishanisha alafu unapata kitu kama hiki hapa. Baada ya hapo naenda kuangalia maneno gani yameandikwa kwenye logo hii. Naona imeandikwa DHT ambapo kirefu chake ni David Ables Tanzania. So ninapokuja hapa kwenye logo nakuja basi na mimi kuandika hicho kifupi ambacho DHT. Okay. Kumbuka hizi shape zangu ziwe zimekaa vizuri. Okay, baada ya hapo nakuja DHT na hapa unaandika herufi moja moja na unaipa layer yake. D D. Nimetumia mwandiko huu unaitwa Font Spring Demo.
Unaweza ukauona na wewe ukaweza ku download kwenye laptop yako kama hautokuwa nao, maana na mimi nime download ili kusudi niweze kuendana na logo yangu. Baada ya hapo, huu mwandiko wangu upo regular, ambao upo italic. So baada ya hapo nakuja nakuza hapa, naiweka hapo. Naweza nikakuza kidogo tena, naweza nikakuza kidogo ili kusudi iweze kulingana na vile ambavyo mimi nitataka. Baada ya kuiweka hapo, kumbuka kwamba katika eneo hili tunaandika herufi moja moja, na hapo unaweza kuwa umetafuta rula alafu ukaziweka hapa. Okay, ukaweka hapa. Baada ya hapo unaweza uka control J kuduplicate zikawa mbili, na ndio unaweza kushauri hiyo njia inaweza ikawa nzuri zaidi. Lakini pia unaweza ukaamua sasa uandike bila kuwa, yani una add layer alafu then unaandika. Naweza ku add layer hapa alafu then nikaandika DH hapa, naandika H, basi naweka hapo. Kumbuka kwamba ni kwamba imeandikwa DHT, kwa hiyo hapa nakuja kuandika T. Kumbuka lazima uwe umeadd layer, ina maana unaweza uka-add layer hapa alafu kaandika T. Hii inasaidia kazi zako ziweze kuwa separate. Tutakuja kufanya michoro ya hizi herufi ziweze kujitenga. Hivyo kama utaweza kuzingatia kwa makini na ukaandika herufi moja moja, itakusaidia, maana itakuwa ni moja ya mbinu ambayo utaenda kuitumia utakapotaka kuchora herufi za namna hiyo, jinsi zitakavyokuwa zimejipanga. Usishangae, unaweza ukaona kwamba mbona inazidi, lakini itakuja kuwa vizuri. Baada ya hapo DHT hii hapa DHT safi. Baada ya hapa tayari nimeshaipanga vizuri. Okay. Nitakachokifanya, nitachukua hii D nitaiweka juu ya layer ya H. Nitachukua D hii hapa nitaiweka juu ya H. Hii D hii hapa kwenye layer nitaipandisha, nitaishikilia left click alafu then nitapandisha. Nitakapokuwa nimepandisha upande huo, alafu then nitaingia hapa nitasogeza. Kwa hiyo itakuwa chini ya D. Sijui kama umenielewa. Yaani H hii hapa licha ya kwamba imeandikwa ikiwa ya pili, lakini itakuwa chini ya D. Baada ya hapo naweza nikachukua ET na yenyewe no T kwanza niisubirie. Baada ya hapo nachukua ED ambayo pia mimi nimeitengeneza, hii nimeiandika hapa. Sasa nataka ichore, ionekane imechorwa, imejitenga kwa namna hii. Kwa maneno mengine natengeneza mchoro wa namna hii. Kutengeneza mchoro wa namna hii ni simple na ni rahisi sana, kwa sababu inaweza ikakusaidia hata wewe kwenye kazi ambazo unaenda kuzifanya. Hatua ya kwanza unachukua H alafu then una rasterize. Unapo rasterize, lengo lako unasaidia kitu kiweze kuwa editable, yani kiweze kueditiwa. Baada ya hapo unaingia D ile ambayo umeingiza juu ya layer ya H kwenye upande huu na sio huku, kwenye upande huu hapa kwenye kiboma hiki ambacho kimechorwa hiki na sio huku, basi una right click na unapata neno select pixels na select pixels. Alafu baada ya hapo naingia eneo hili hapa ambalo naenda kwenye eneo la edit, naingia neno modify. Baada ya neno modify naenda ku expand. Ninachoki expand ni nini? Ninachoki expand ni kwamba hizi mistari ambazo zinapita hapa hivi niziongeze, ni expand. Naweza nikaweka 4, naweza nikaweka 5, itategemea. Kwa mfano mimi hapa naweza nikaamua kuweka 4, lakini usije ukaweka 54. Yes, maana unaweza ukaweka labda, lakini hairuhusiwi kwa sababu itakuwa kubwa zaidi. So unaweza ukaweka kama 4 au 5, alafu then unapiga okay. Baada ya kupiga okay, nitachukua hii E H ambayo nilirasterize mara ya kwanza. Basi badala yake mimi nita Nitaingia upande huu, alafu then nitaanza kufuta. Nitakuwa nafuta eneo ambalo lipo selected, lakini nitakuwa naifuta H. Narudia ni kwamba nitakuwa ninafuta sehemu ambapo ni selected, lakini nitakuwa naifuta H, hali ambayo itakuja kunisaidia mimi kuweza kuweka mistari hiyo. Basi naanza kufuta H, lakini nilikuwa nafuta eneo hili hapa. Baada ya hapo unaona kuna mstari fulani tayari ushaingia. Sijui kama unautazama kwa makini. Basi una control D, inamaanisha deselect, kwa lengo la kwamba hii D iwe deselected, yani isiwe imeselectiwa, na uweze kuona mistari yako ambayo mstari wako ambao umeuchora kwenye H. D. Unaona kuna mstari fulani ambao tumeuchora na kuna shape fulani ambayo imechorwa D. Unaona ilivyo rahisi? Baada ya hapo nitaingia T na yenyewe nitaipandisha juu ya H. Nitaipandisha hapa juu ya H. No, akisha iwe juu ya H. Baada ya kuwa juu ya H naisogeza, naisogeza, naisogeza mpaka kwenye mstari wa H ambapo unapita hapo, mpaka nijiridhishe kwamba okay. Nikishaona ni hapo, baada ya hapo basi nitachukua E, naingia tena upande huu, usiingie upande huu, uingia upande huu, una right click alafu then unaona select. Ukishaona select basi utakuwa umefanyaje? Umechagua. Baada ya hapo utaingia select, utaingia modify and expand. Hapo uta expand, unaweza uka expand kama 5, 6, ngapi, itategemea utakavyotaka, lakini kama utaweza ni vizuri zaidi kuweka kama 4, inaweza ikawa inatosha, itategemea na size yako ya kazi yako ambayo unaifanya. So baada ya hapo napiga okay. Baada ya kupiga okay, sasa nina uwezo, ninataka kufuta, naenda kufuta kwenye H, naenda kushikilia H na kuanza kufuta. Nitakuwa ninafuta kwenye T, lakini nitakayokuwa inafutika ni H, ili kusudi, yani tuseme ili kusudi ingie ule mstari ambapo ni sehemu ambayo lipo selected. Okay? Basi nitashikilia H hapa, alafu nitashikilia, nitaenda kwenye T, alafu nitafuta. Nikifuta unaona kitu ambacho kimetokea. Baada ya hapo nita control D kwa lengo la kwamba ni deselect pale ambapo nimekuonesha au nimeselect, na control D. Baada ya control D, nahisi unaona kuna kitu ambacho tumeshakifanya. Basi nitashikilia layer zangu hizi H mpaka D, basi nitaweza kuziweka sehemu ambapo mimi ninataka vizuri na kusudi ziweze kuonekana vizuri. Naweza nikazipunguza hapa nikaziweka katika eneo hili hapa. Baada ya hapo logo yetu inaelekea kukamilika kama ambavyo nimekuambia kwamba tunachokitengeneza ni kitu kama hiki. Sasa sisi tumeshafikia hatua hii. Okay? Baada ya hapo nakuja kuandika maandishi ya chini ambayo ni David Ables Tanzania. So nakuja hapa David Ables, David Ables, David Ables. Okay? Ukiangalia imeandikwa David Ables na imekuzwa vizuri, ila chini yake kuna Tanzania. So nakuja hapa David Ables ninaikuza. Nikiikuza at least naweka 24. Baada ya kuikuza naweka hapo hivi David Ables Tanzania. Baada ya hapo nachora rectangle fupi ambazo zitakuwa zinaonesha hapa chini. Yaani rectangle gani? Rectangle hizi hapa. Hizi hapa. So nitaingia hapa kwenye Adobe Photoshop hapa kwenye tools, basi nitaselect rectangle ambapo nitachora hapa.
Nikishachora, kumbuka kwamba hatujapata rangi yoyote, ni kwa sababu huku kuna rangi ya white. Sasa nitabadilisha rangi ya white hapa niweke kijani. Baada ya kuweka kijani, alafu nita control J kukifanya kitu kiwe mara mbili yake, na control J, alafu then nakuja kuweka hapa hivi. Nikiangalia sehemu ambapo nitaweka neno Tanzania imekuwa fupi, kwa hiyo nitapunguza. Baada ya kupunguza kwa namna hiyo, na huku napunguza. Baada ya kupunguza kwa njia hiyo, basi mimi okay, basi naweza nikapata sehemu ya kuandika Tanzania. Baada ya hapo, rangi ambayo nitaitumia nitaitoa hapa. Nikiangalia neno Tanzania linaonekana ni kubwa, badala yake nitaingia eneo hili hapa, alafu nitapunguza. Baada ya hapo nitaongeza kidogo. Sasa hivi inasomeka David Ebo's Tanzania, na hii ndiyo logo yake ambavyo tumeweza kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Tafadhali hapa chini niandikie kama kuna kitu chochote umejifunza, niandikie hapa chini, lakini pia kama utakuwa na swali lolote, karibu sana niandikie hapo chini na nitaweza kukujibu vizuri. Lakini pia nashauri hizi logo hakikisha rangi zinaelekea kufanana au tuseme zinafanana kwa maneno mengine, ili kusudi uweze kutoa kitu ambacho ni bora zaidi, ni bora na quality, na ikishakuwa bora basi utakuwa na nyanja nzuri na kubwa ya kupata access ambayo wewe unahitaji. So logo yetu ambayo tulikuwa tunaitafuta ndo hii hapa. Lakini siku zote logo ambayo wakati tunaitengeneza inakuwa na mifumo tofauti tofauti. Kuna mfumo wa JPG, kuna mfumo wa mockup, kuna mfumo wa PNG. Sasa katika logo yetu hii tuna mifumo miwili ambao ni mfumo wa PNG na mfumo wa JPG. Ikionekana hivi ni mfumo wa JPG. Badala yake ikiondolewa background hivi ni mfumo wa PNG ambapo hakuna logo. Na mteja wako unamtumia logo zote ambazo unakuwa umemtengenezea, hasa umemtengenezea PDF, JPG, PNG. So baada ya hapa naenda kusave kazi yangu. Nitakapoenda kusave, labda tuseme save as, naenda kusave labda desktop. Baada ya kusave desktop, au tuseme napoelekea kusave desktop, ni kwamba naipa jina, tayari ishakuwa na jina, naweka tu, alafu then naweka desktop hapa. Baada ya hapo nakuja kuchagua hapa JPG. Baada ya hapo nina save. Okay. Lakini kumbuka kwamba hiyo ni mfumo wa PNG, yani ambao hauna background. Kama utahitaji kuwa na background, basi utapaswa kuacha background hapa, alafu utakuja kusave JPG. Okay, baada ya hapo nakuja kusave JPG, basi nachagua hii JPG alafu then naichagulia desktop, alafu okay. Baada ya hapo naweka okay. Basi mtazamaji, hii ni Mfalme Digital, mimi naitwa Leons Alex. Natumai kufikia hapa kuna kitu umeweza kujifunza jinsi ya kutengeneza logo, na machache tu kama umeweza kuyapata itakuwa ni jambo jema. Nikutakie wakati ulio mwema. Asante.